Mtazamaji, kupigwa msasa na kamati ya bunge kwa waziri wa mazingira mteule Aden Duale kulichukua mkondo tofauti mapema bungeni pale ambapo Aden alipojipata kizimbani kwa utendakazi wake alipokuwa waziri wa ulinzi kwa kipindi cha karibu miaka miwili. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Lois Wangoi, mkondo wa maswali ulitoa taswira kwamba Duale aliruhusu utepetevu katika wizara ya ulinzi.
Much.
Aliyeanza makombora kwa Aden Duale ni mbunge wa Likoni Mishi Mboko, akimpasha kwamba hatua ya rais ya kumpokonya wizara ya ulinzi ni kutokana na uhusiano wake mbovu na uongozi wa wanajeshi nchini, huku mbunge Caleb Amisi akimsuta kwamba aliongoza wizara ya ulinzi kwa kuwatishia wanajeshi.
President was doubting his ability.
Kamati hiyo ikisema hayo ndiyo yaliyomtatiza pakubwa na kupigwa kalamu na rais kutoka wizara hiyo hadi ile ya mazingira. Duale alijitetea kwamba huu ndio mtindo wake wa uongozi. Kwa kujinata, mteule huyo mfugaji wa ngamia alisema atatumia mtindo huo huo wa uongozi iwapo atafaulu. Aidha, Aden Duale alihojiwa kuhusu mahusiano yake na kampuni ya Juja International Abattoir iliyoko katika kaunti ya Kiambu na ambayo imeripotiwa kuendeleza uchinjaji wa mifugo kwa viwango vya juu na kuchafua mazingira. Hapa Duale alikana kumiliki kichinjio hicho.
Nominee.
Let me start with something Murima Juja. Maybe the people who I sell my fattened bulls take to many slaughterhouse. If they buy and take it to a slaughterhouse, that is the only relationship I have. I don't own slaughterhouse. So ask that person, maybe he's looking for another Duale.
Na je, kuhusu swala na jeshi kutumika dhidi ya waandamanaji mwezi Mei?
I did not deploy KDF. The framers of the Constitution put Article 241, 3B and 3C in the Constitution. So Kenya Defense Forces are in the streets. They are in Boni Forest fighting Al-Shabaab. They are in North Rift making sure that we deal with the banditry for peace, public order, public safety, where the police are overwhelmed. Article 241 3B kicks in.
Bungeni, Aden Duale alikuwa na wakati mgumu kutetea shughuli ya kuwachagua makurutu wanajeshi nchini pasi na ufisadi. Aidha, mbunge wa Teso Mary Emaase aliwaka moto akiitaja shughuli ya kuwateua makurutu wa jeshi kukumbwa na ufisadi na mapendeleo chini ya mwongozo wa Aden Duale.
I refused to pick your call and many other people's calls because of corruption. It's because of the corruption. You wanted me to employ for you people. So I'm very sorry, Honorable Mercy. If I didn't pick your call, I was scared you'll ask me to recruit somebody for you.
Honorable Speaker, I was calling the Honorable CS to seek clarification with respect to the concerns that were raised by my constituents, that those who were successful and had reported to the training camp were being chased away over flimsy reasons. And I think I can quote, one of my constituents was told that his testicles are not equal. That is why he's being dismissed or returned from the training camp. So I wanted to seek clarification from the CS. My constituent lost that slot because I could not get the CS to clarify.
Ripoti kwamba kwa wakati mmoja Aden Duale alimnyima naibu wa rais Rigathi Gachagua nafasi ya kutumia ndege za kijeshi, huku wanasiasa wa ndani wa karibu wa Rais William Ruto wakiruhusiwa kutumia ndege hizo ilimwandama Duale. Mbunge huyu wa zama wa Garissa mjini aliyekuwa mwamba wa upinzani alipochaguliwa chini ya tiketi ya ODM mwaka 2007 alitorokea URP kwa William Ruto mwaka 2009 na kuwa tegemeo la Jubilee kutoka mwaka 2013 kabla ya kutimuliwa mwaka 2020 kwa madai ya kumdharau aliyekuwa kinara wa chama Uhuru Kenyatta. Aden Duale amesema kwamba akifaulu kama waziri wa mazingira katika siku zake 30 afisini atapiga marufuku hati miliki za mashamba za mabwenyenye yanayotatiza uhifadhi wa mazingira nchini. Lois Wangoi, NTV.
Bila shaka mtazamaji.